Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu, na tupo katika wiki kuu, wiki ya mawiki, maarufu kama wiki takatifu. Ni wiki ambayo basi tunaelekea kabisa kilele cha kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho kimekuwa cha kufunga, cha kusali na kutenda matendo ya huruma, maana imekaribia kabisa ile siku kukumbuka ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao ulibadilisha ulimwengu, ulibadilisha maisha ya kila Mkristo, ulibadilisha maisha ya kila mwanadamu kwa kumpa hadhi mpya ya kuitwa mwana wa Mungu kwa kukombolewa kwake kutoka katika utumwa wa dhambi. Kristo leo katika Alhamisi Kuu aliweka sakramenti ya daraja, aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni sikukuu yetu, sikukuu ya maalifa wa mitume, sikukuu ya wasaidizi wao, kukumbuka siku ambayo Yesu Kristo aliweka rasmi sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambayo ndiyo kiini hasa cha kuwa na mahalifa au kuwa na mapadri au kuwa na maaskofu, kwa maana kwamba wanaendelea kuiadhimisha yale mafumbo ambayo Kristo aliwakabidhi akiwaambia wayafanye kwa ukumbusho, wayafanye au wayaadhimishe kwa ukumbusho wake. Kwa hiyo katika majimbo mbalimbali, katika maeneo mbalimbali duniani leo mapadri wote wanasherehekea kwa pamoja na maaskofu wao. Wengine labda kwa sababu za kiutume na za umbali na za kichungaji, kwa sababu za kichungaji au za umbali na kadhalika, labda wamesha fanya sherehe hiyo hapo kabla, lakini Alhamisi ndio siku rasmi ya sherehe ya sikukuu ya mhalifu wa mitume na wasaidizi wao, mapadri na hata mashemasi. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ambayo basi tutasoma Alhamisi hii kuu ni Injili inayotoka katika mwinjilisti Yohani sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 15. Ilikuwa siku kabla ya sikukuu ya Pasaka. Yesu alijua kwamba saa yake ya kuondoka ulimwenguni inakwenda kwa Baba. Saa yake ya kuondoka ulimwenguni na kwenda kwa Baba ilikuwa imefika. Alikuwa amewapenda daima watu wake walioko duniani, naam, aliwapenda mpaka mwisho. Basi Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamekaa kula chakula cha jioni. Ibilisi alikwisha mtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti nia ya kumsaliti Yesu. Yesu alijua kwamba Baba alikuwa amemkabidhi kila kitu na kwamba alikuwa ametoka kwa Mungu na anarudi kwa Mungu. Basi aliondoka mezani, akaweka kando vazi lake, akachukua kitambaa na kujifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuosha wanafunzi wake miguu na kuipangusa kwa kile kitambaa alichojifungia. Basi akamfikia Simoni Petro, naye Petro akasema, Bwana, wewe hutaniosha miguu mimi. Yesu akamjibu, huelewi sasa ninachokifanya, lakini utaelewa baadaye. Petro akamwambia, wewe hutaniosha miguu kamwe. Yesu akamjibu, nisipokuosha hutakuwa na uhusiano nami tena. Simoni Petro akamjibu, Bwana, nioshe miguu, Bwana, nioshe si miguu tu, bali na mikono yangu na kichwa pia. Yesu akamwambia, aliyekwisha oga hana lazima ya kunawa isipokuwa miguu, maana amekwisha kutakata mwili wote. Ninyi mmetakata, lakini si nyote. Yesu alimjua yule ambaye atamsaliti, ndiyo maana alisema, ninyi mmetakata, lakini si nyote. Alipokwisha waosha miguu na kuvaa tena vazi lake, aliketi mezani akawaambia, Je, mmeelewa hayo niliyowatendeeni? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwasema vyema, kwa kuwa ndimi. Ndugu zangu katika Kristo, tunaona kabisa basi katika Alhamisi Kuu ya mwaka huu tunaalikwa kutafakari tendo kubwa la upendo aliokuwa nao Yesu kwa wanadamu, upendo ambao ulijidhihirisha katika maisha yake ya kila siku, na zaidi aliuonyesha kwa vitendo na kwa mfano, ili kuwafundisha wanafunzi wake baada yake waweze kuendelea kufanya hivyo hapa ulimwenguni. Katika mistari ya mwanzo kabisa ya Injili hii Tunaona kwamba tunaambiwa Yesu alipenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu na akawapenda mpaka mwisho, hadi kuamua kuyatoa maisha yake kwa ajili yao. Tunaambiwa Yesu alikuwa na uwezo wa kila kitu, na Yesu alitambua kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya chochote alichokuwa anataka, kwa sababu pia alikuwa anatoka kwa Mungu. Yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu, alikuwa nafsi ya pili ya Mungu, kwa hiyo uwezo wa kimungu alikuwa nao, lakini aliamua kujishusha na kuwa kama sisi ili kuweza kutukomboa katika hali yetu ya uduni, kutupeleka katika hali ya mwanga. Katika sikukuu hii ya Alhamisi Kuu, mwinjilisti Yohani anatuambia kwamba walipokuwa wamekaribia Pasaka, siku moja kabla ya Pasaka, Yesu anaamua kukaribisha wanafunzi wake kwa mlo wa jioni, mlo ambao unatafsiriwa pia kwamba ndio Ekaristi Takatifu yenyewe ambayo Yesu Kristo aliiweka katika mlo huu wa usiku, mlo huu wa jioni ambao ulikuwa ndio mlo wa mwisho wa Yesu Kristo kuwa na wanafunzi wake, ndipo aliposimika rasmi sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ila kabla tunaambiwa kutokana na upendo wake huu ambao sasa anataka kuonyesha kwa vitendo, kwa mfano wa kuwaosha miguu wanafunzi wake, tunaambiwa akiwa mezani anainuka na kuvaa vazi la kutendea kazi. Tungesema katika lugha yetu ya leo alivaa apron, labda tuseme hivi. Akachukua na taulo, akachukua na karai la maji, kwa tayari kwa kwanza kuwaosha wanafunzi wake miguu. Anawaosha wanafunzi wake miguu kama ishara, sio kwamba kweli walikuwa wachafu, ilikuwa ni ishara ya huduma, ishara ya huduma ambayo hawa maalifa wake, hawa mitume wake, ni ishara ambayo hawa wafuasi wake, hawa wanafunzi wake wangepaswa kuhudumia watu wote baada yake. Yesu Kristu analiacha hili jukumu mikononi mwa wanafunzi wake. Tunaambiwa kwamba anaanza kuwaosha miguu, lakini akitambua pia kwamba yule msaliti alikuwa pale na alikuwa ameshakubaliana na watu, alikuwa ameshakubaliana na viongozi wa nchi, ameshakubaliana na wale wote ambao walikuwa wanataka kumhukumu Yesu kwamba angalimuuza kwao. Lakini hata hivyo anakuwepo katika kundi hili la waliooshwa miguu. Yesu anaanza kuwaosha miguu, na anapomfikia Simoni Petro, Simoni Petro anamwambia, Bwana, hutaniosha mimi miguu, kwa sababu anatambua ukubwa wa Yesu Kristo. Hata basi kama alikuwa hatambui, lakini anahisi kwamba Yesu Kristo sio mtu wa kawaida. Lakini ni kama kule nyumbani tuseme kwamba baba yako aanze kuosha wewe miguu katika umri wako, ungetamani wewe ndio ungalifanya hivyo, wewe ndio ungemhudumia baba yako katika umri wako ulioko. Au labda ingekuwa ni mtoto mchanga, sawa, inaeleweka kwamba mama anamsafisha au baba anamsafisha mtoto, lakini mtu mzima kama Petro kuosha miguu na Yesu Kristo hakuona kwamba ni heshima, kwa sababu ya ukuu aliokuwa nao Yesu Kristo mwenyewe. Na Yesu Kristo anamwambia lazima nikuoshe. Petro anabishabisha, na baadaye Yesu Kristo anakuwa mkali, anamwambia nisipokuosha basi utakuwa sehemu ya hili kundi, kwa sababu Yesu anataka huu mfano uchukuliwe na kundi zima na uendelezwe baada yake. Anayekataa kuoshwa miguu, manake anakataa kujifunza unyenyekevu, anakataa kujifunza kujitolea, anakataa kujifunza kuhudumia, na hivyo hata kuwa kwenye hili kundi ambalo Yesu Kristo anapenda kuikabidhi hiyo kazi ya kuhudumia watu wake. Kwa hiyo ni ishara ambayo Yesu alitaka Mtakatifu Petro ajifunze, kwa sababu baada ya hapo angepaswa yeye kuendelea kufanya hivyo kwa wote ambao ni taifa la Mungu. Petro anakubali na anamwambia Bwana, basi usinisafishe tu miguu bali mwili mzima. Na Yesu anamwambia, nyie mmeshakuwa wasafi, hamhitaji kusafishwa mwili mzima ila miguu tu. Hapa pia ndugu zangu katika Kristo tunapaswa kujifunza. Yesu anamaanisha nini kusafishwa mwili mzima? Kwa ubatizo wetu tumekwisha kusafishwa. Kwa ubatizo wetu tumeshakwisha livaa jina la Kristo. Tumeshakwisha pokea utambulisho wa Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tunapaswa kuosha miguu yetu kila tunapoikaribia madhabahu ya Bwana, tunapoikaribia meza ya Bwana, kila tunapokaribia anapokaa Bwana, tunapaswa kuosha miguu yetu, kuingia tukiwa na miguu safi. Ni kama vile Musa katika Agano la Kale alikuwa anaambiwa, vua viatu vyako, eneo unalolikaribia ni takatifu. Kila mara tunapokaribia eneo takatifu, manake eneo la kujumuika pamoja, la kusali pamoja, la kuongea na Mungu wetu, tunapaswa pia kujitakasa. Sio mwili mzima, basi kutakasa yale madogo madogo ambayo tumeyafanya, kwa sababu tumeshatakaswa mwili mzima kwa njia ya ubatizo. Katika maisha yetu kila siku tunaalikwa kujitakasa, ama kuosha mikono ama kuosha miguu, Ili basi uweze kustahili kuwepo katika maeneo yale. Ndio maana katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu daima tunaanza na adhimisho la neno. Tunaanza na adhimisho la neno ambapo pia tunakuwepo na sehemu ya maungamo. Kuna sehemu ya kujuta makosa yetu, sehemu ya kujiweka sawa ili kuweza kuadhimisha sadaka takatifu ya misa tukiwa na moyo safi. Ndio kuosha miguu huko. Na Yesu Kristo anasema ambaye haoshi miguu manake hawezi kuchukua nafasi katika kundi hili, hawezi kuwa na ustahili wa kumwadhimisha yeye. Ndivyo tunavyoalikwa katika maisha yetu ya kila siku kutambua umuhimu wa kuosha miguu yetu kabla ya kushiriki na Kristo katika karamu yake. Ndugu zangu katika Kristo, kwa ujumla wake sasa tendo hili zima linatuonyesha kwamba Ekaristi Takatifu ni upendo, na upendo wenyewe huu umejikita zaidi katika swala lazima la huduma. Upendo ambao unaweza kutafsiriwa kama huduma. Tumealikwa kuwa wahudumu katika maisha yetu ya Kikristo ya kila siku, kule kazini, kule nyumbani, mashuleni, mabarabarani au tukipo kwenye safari zetu, tuwe tayari daima kuhudumia wengine. Tumeitwa, wito wetu mkubwa tunaopata kwa sakramenti ya ubatizo, ambapo tunaitwa makuhani, wafalme na manabii. Unabii wetu au ufalme wetu au kuhani wetu unajikita hasa katika swala zima la kuhudumia wengine. Kwa hiyo tunaalikwa katika Alhamisi Kuu au Alhamisi Takatifu kujifunza kuhudumia wengine, kuwa tayari kujishusha na kuwahudumia wengine, kufanya mambo mema kwa ajili ya wengine, kuwasaidia wengine watoke katika ubaya na kuingia katika wema, kuwatakasa wengine, kuwaingiza katika hali ya neema na kadhalika. Hili ni jambo ambalo kila Mkristo anaalikwa kulifanya, ni umisionari ambao kila Mkristo anaalikwa kukumbatia katika maisha yake ya kila siku, kujaribu kuwahudumia wengine na hasa kuwatoa katika hali isiyo ya neema na kuwaingiza katika hali ya neema. Mungu awabariki sana, na watakia makasisi wote sikukuu njema, na watakia mashemasi wote sikukuu njema, na watakia waseminaristi wote wanaojiandaa siku moja kujongea altari ya Bwana kama wahudumu sikukuu njema. Na watakia Wakristo wote ambao kwa sakramenti ya ubatizo tunaalikwa kushiriki ukuhani wa Kristo, tunaalikwa kushiriki unabii na tunaalikwa pia kushiriki ufalme wake. Na watakia pia sikukuu njema ya Ekaristi Takatifu, sikukuu njema ya kumbukumbu hii ya huduma ambayo kila Mkristo anaalikwa kuifanya kwa wengine. Mungu atubariki sana na tuendelee kuwa pamoja katika sikukuu hizi, katika siku hizi kuu za wiki hii kuu ya kabla ya adhimisho la sikukuu ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende kuwatakia basi yale siku njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.